Mungu atusaidie. That even when we are tempted, before even you think of your pastor, think of what God could say about you. Hello? Think of God, what God. Sometimes we forget. Tunafikiria pengine we are very much far away from our church. But when we deepened our roots, I'm looking at our young, young, young people who will not stay with us forever. There is a time they will go elsewhere. We will not have fear if our sons and daughters will have deepened their roots in Jesus Christ. Every temptation that will come, even where there is freedom, they will be able to take care of themselves. On themselves. Even in university, when we deepen our roots in Christ, we will not behave like any other, so that we don't receive bad news that can kill us, that can bring us down. You will keep yourself because you've deepened roots in Jesus Christ. In high school, maybe kuna fence, lazima upewe exit. I believe there are people here who are from four leavers. May God help you, even as we trust God for you to succeed and go to university, join colleges where there is somehow much freedom. May you deepen roots in Jesus Christ. We don't take it for granted that this topic was in this time. It's for your favor. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. So that we can be able to overcome. I think you've heard news from universities. You've heard news zenye tulikuwa tunasikia mbali hata zimetufikia karibu na kwetu. Vile watu wanatreatiana. But with the fear of the Lord, that is the beginning of knowledge. Tutayashinda yote. Tukiweka mizizi yetu kwa Yesu, we can overcome temptations. Amen. Even us, we can overcome. Beware mahali ambapo umezaliwa kiroho, kiimani. Kuna mengi yanakuja, kuna wengi wanakuja. Weka mzizi wako vyema mahali ambapo unafundishwa sound doctrine. May God help us. I want to end with the book of Colossians. Colossians also, Paul is writing to the Colossian people and telling them to be rooted. To be rooted, Colossians 2. Colossians 2 from verse 6 and 7. Paul is urging the Colossian believers, anawaambia ya kwamba wachukue mizizi yao kwa Yesu Kristo. Colossians chapter 2 from verse 6 and 7, it says, "So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness." Amen. Ya kwamba jinsi mlivyompokea Yesu, endelea kuishi ndani yake mkichukua mizizi. Niliona jina la Kiswahili ilikuwa nasema Swahili ilikuwa inaweka jina lingine. Mkichukua mizizi yenu, mkijengwa jinsi mmempokea, jinsi umempokea Yesu Kristo. And I'm calling upon people that let's admire to receive this Jesus Christ, that we be rooted in him. Let's continue. So we are being urged here. Wacha tuendelee. Remember I said kuna safari ya kupokea, kuna safari ya kutunza, kuna safari ya kufika mwisho. There is a point of receiving, a point of maintaining, and a point of receiving the crown. Where Paul says, "I've fought the good fight, I've kept the faith, and now here I wait for the crown." Hatujapokea tu tumalizie hapo. Tuseme ushuhuda wa jana. Lakini tumepokea. Paulo anawaambia Wakolosai ya kwamba muendelee katika huyu Yesu, muendelee kujengwa kwake. You know, even your house that you build, you always work on it. At times you feel hapa kumechafuka, wacha nifanye marekebisho fulani. Hapa ichafika vizuri. Hapa katika pengine hii time tunaishi, kuna mtindo mwingine. You continually working on it. So nasi katika imani yetu yatakikana tuweke kwa Yesu, tuendelee kujengwa, tuendelee kurembeshwa, tuendelee kutengenezwa. There is a A point of receiving, a point of maintaining, and a point of coming to the end. No wonder that John tells us, so that we be confident and ashamed. We will not be, we will be confident and unashamed before him at his coming. Katika kuja kwake. Ametuonyesha njia, amesema I am the way, the truth and life. Ametuonyesha njia ya kupata ufalme wa mbinguni. One time he asked himself, when I come back, will I find faith? Ametuonyesha njia. Hebu tung'ang'ane kila mmoja, uamue ya kwamba mizizi yangu, kama kuna mahali nilikuwa nasikia ni kama mimea, unajua kama wale ambao tumepanda mboga, kuna wakati una feel hii mvua imeenda sana, wacha nimwage maji. Mwagie imani yako maji. Omba, lisome neno. In the Bible Legends, kuna mahali watoto tulisema ya kwamba and I might hide, I might hide God is, I hide, I, okay, I hide God's word in my heart so that I might not sin against him. It's through God's word that we've started. Tukichukua mizizi kwa neno la Mungu, ukiamua hata unaomba kabla ya group, kabla ya ile mipangilio hata ya kanisa kivyako, mwagilia imani yako maji. We deepen our roots so that we can be able to stand. Amen. Paul is calling us in the book of Colossians and he's saying, continue, get rooted, get rooted. Let's take our roots, mizizi yetu. Wacha tuamue ya kwamba katika safari yetu ya imani, I will not let it go. So that tuseme kama Ruth, I will not leave you. Najua mwanadamu wakati mwingine anasema I will not leave you and he leaves you or she leaves you. Tuseme hata Yesu mwenyewe hayuko tayari kutuachilia. Ndio maana hata anafanya maombi when he was about to go, that my Father, may I not lose any. May I not lose any. If he's working not to lose us, what is your position? What is your responsibility? How are you working on your faith? Ni kiwango kipi? Umeamua vipi? Maamuzi gani? What resolution have you made about your faith? Look at Daniel. When they went to that land, aliresolve akasema kuwe vipi? Look at Shadrach, Meshach and Abednego. Walisema hata asipotuokoa. May God help us even in these times when the faith is being fought. Wakati imani ya Wakristo inapiwa vita na mambo mengi na mafundisho mabaya. Lakini kwa sababu ya maamuzi tumefanya, still God will have people that you will celebrate with at his coming. Amen. May we stand. I don't know how normally you do. I